Mamlaka ya Mapato TRA mkoani Mbeya imetoa ufafanuzi juu ya aina ya wafanyabiashara wanaopaswa kutumia mashine za kielektroniki EFD. Kaimu meneja wa mamlaka ya mapato mkoani Mbeya, Zablon Walwa, alikuwa na haya kueleza.
Watu wanaotakiwa kuwa na mashine za EFD ni wale ambao wana mauzo kwa mwaka ambayo yanazidi milioni 14 na kuendelea. Chini ya milioni 14 wanatakiwa kuendelea kutumia risiti za kitabu cha mkono kama kawaida. Kwa sasa hivi tunaendelea na zoezi la kuenforce matumizi ya mashine za kielektroniki, kwa maana ya tuna kitengo maalum kwa ajili ya kufuatilia matumizi pamoja na manunuzi ya mashine hizo.
Akizungumzia namna ambavyo TRA imekuwa ikiendelea kutoa elimu kwa walipa kodi, kaimu meneja wa TRA Mbeya, Zablon Walwa, amesema.
Elimu kwa mlipa kodi, approach ambayo kwa sasa hivi tunaitumia ni kuwafata walipa kodi kwenye maeneo yao ya biashara, tofauti na zamani tulikuwa tunawaita ukumbini. Kwa sasa hivi tunachofanya, tunakwenda kwa mfano Mwanjelwa, tunaongea na viongozi wa Mwanjelwa, tunawaambia tunataka kuja kufanya semina ya kodi tarehe fulani. Tunakubaliana, wanatuandalia watu na eneo wanalotaka wao. Sisi tunatoa afisa wetu wa elimu kwa mlipa kodi pamoja na maafisa wengine kwa ajili ya kumsaidia. Wanakwenda eneo husika, wanatoa elimu. Baada ya hapo maswali yataulizwa, watajibiwa mpaka wanaridhika, then tunaondoka. Kwa sasa hivi ndo approach ambayo tunaifanya, na tumeshafanya Mwanjelwa, tumeshafanya Uyole, tumeshafanya Mbalizi, na sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kuendelea Sido na Kabwe.
Aidha, Zablon Walwa amesema kuwa mamlaka ya mapato TRA inaendelea na zoezi la uwekaji wa mashine za EFD kwenye vituo vya mafuta vilivyopo mkoani Mbeya na kuwa hadi sasa wanafuatilia uwekaji wa mashine hizo katika jumla ya vituo 58 vilivyopo mkoani humo.
Vituo vyote vya mafuta vinapaswa kuwa na mashine hizi. Kwa mkoa wa Mbeya kwa sasa tuna vituo 58 ambavyo vinafanya kazi na tunafuatilia uwekaji wa mashine hizo, kwa maana vituo karibu vyote vimeshafunga hizo mashine, japo sio kwa pampu zote. Kwa mfano unakuta kituo kina pampu 6 lakini unakuta amefunga 4. Kwa sasa hivi tuna operation maalum kuhakikisha pampu zote kwenye vituo vya mafuta zinakuwa na mashine hizo maalum kwa ajili ya kutolea risiti. Kwa hiyo wito wangu kwa wamiliki wa vituo vya mafuta ni kuwafuatilia mawakala wao ambao wanawafanyia kazi ya kufunga hizo mashine za kutolea risiti, wakaifanya kazi hiyo kwa haraka ili kuepuka usumbufu huko mbeleni.
Akizungumzia usajili wa namba ya utambulisho wa mlipa kodi maarufu kwa jina la TIN number, amesema kuwa unamhusu kila mwananchi aliyefikisha umri wa miaka 18, huku akitoa wito kwa wafanyabiashara kuondoa hofu ya kupata namba hiyo ya utambulisho kwa mlipa kodi, wajitokeze kujisajili ili kuwa na makadirio mazuri ya ulipaji wa kodi ya mapato.
Usajili wa TIN kwa sasa hivi kwa matumizi ambayo sio ya kibiashara ni Mtanzania yoyote ambaye ana umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea anaweza kuja hapa ofisini kwetu, atasajiliwa na atapewa tini yake kwa ajili ya matumizi hayo ambayo nimeyataja ambayo hayahusiani na biashara. Ila kwa upande wa biashara, kwa mtu ambaye ameanza biashara vile vile atakuja atasajiliwa. Tofauti ya sasa hivi na nyuma huko, mwanzoni mfanyabiashara alikuwa akija akisajiliwa akapewa tini, anatakiwa kulipa kodi hapo hapo. Yaani anasajiliwa anaanza na kulipa kodi. Lakini kwa sasa hivi utasajiliwa, utapewa miezi 3 ambayo ni siku 90, ukafanye biashara, uone biashara yako inaendaje, ndio uje uanze kulipa kodi. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wafanyabiashara wote ambao hawana tini na wale ambao wanatarajia kuanza biashara wasiogope.
Waje wasajiliwe, wapewe tini zao, watapewa tax clearance kwa ajili ya kwenda kuchukua leseni, wakafanye biashara. Baada ya siku 90 aje sasa atupe mrejesho, biashara imeendaje, tumkadirie kodi kwa kitu ambacho tayari amekifanyia kazi.
Upande wao, baadhi ya wafanyabiashara jijini Mbeya wanaelezeaje matumizi ya mashine za EFD?
Let's say soda nauza 1000, nikakatwa shilingi 250, labda katika hiyo soda moja nikaja nikatumia labda matumizi yangu ya kawaida.
Naam.
Kwa hiyo kiasi ambacho nabakiwa nacho ni kiasi kidogo sana. Mwisho wa mwezi natakiwa nikaripoti labda kiasi ambacho natakiwa nipeleke ni kiasi gani, nikajue nikailipa. Kwa profit ambayo naipata ni kidogo.
Ingeweza yani kufanya utaratibu ambao unaweza ukamfanya mfanyabiashara hata yule wa chini aweze kupata ile mashine kuitumia.
Ehe.
Utaratibu ambao wangeufanya kwa mawazo yangu binafsi. Kugawa bure tunajua hawawezi, kwa sababu na huko zinakotoka wenyewe hawapewi bure, ila wangepunguza kile kiwango ambacho wanauza ni kikubwa sana,
Okay.
sababu we mashine ununue 800,000 au 750,000, sawa?
Mm.
Wakati huo huo mtaji wako wewe unakuwa ni mdogo, alafu biashara yenyewe sasa hivi ndio inasuasua.
Okay.
Kwa hiyo hapo wangeweza kukopesha wafanyabiashara, si wanakusanya mapato, yale mapato ambayo tunapeleka TRA, yani ndio wangeweza kuingiza
Naam.
Mengi zaidi.
ile kodi ile. Mfano kama mimi labda nalipia, natoa mfano, labda nalipia 200,000 na wanaangalia kuna marejesho 4 kwa mwaka ni mara 4.
Mm.
Kwa wangeangalia kila awamu unayopeleka pesa unatakiwa ukatwe na ile mashine kiasi gani mpaka unapomaliza mwaka, na ile hela ya nani mashine inakuwa imefanya nini, imekwisha. Kwa sababu kusema kwa yani umkopeshe mtu mashine kama mashine, ghafla anaweza akafunga biashara akawa anaumwa au biashara ikamshinda.
Mm. Mhm. Sawa sawa.
Ina maana kuwa katika kumkopesha kwako wewe na wewe mwenyewe unakuwa umeingiliwa hasara.
Okay.
Yule kashaacha biashara, atailipaje hiyo mashine? Unaona?
Ah.
Lakini kama bado anaendelea na biashara, yeye anakuwa amesafiri au anataka kuacha, yule atakayemwachia ile ofisi lazima ataendelea kuilipia mpaka pale itakapofanya nini, itakapokwisha.
Eh.
Na uzuri wa TRA wenyewe wanachokifanya, sidhani kama huwa wanasamee madeni, sababu unakuwa umeshaingia kwenye system.
Mm.
Yaani wakati wote ule wana uwezo wa kukukamata. Hana mahala kwa kukwepa kulipa deni, kwa sababu unapotaka tu kuna nini kule inaonekana kabisa wewe ulishafungua biashara.
Mhm.
Kwa hiyo wanakubana mpaka ulipe lile deni. Kama ndio unataka sasa kuifunga biashara, ndio ufunge biashara, ni lile faili lako wafanye nini? Walifunge. Utakapotaka tena kuanza biashara ndio unaenda kama vile kuripoti, ndio wanalifufua upya lile faili lako.
Kutoka hapa kwenye jengo la ofisi ya mamlaka mapato TRA jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.